Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Hekima za Ben Habsy. Dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Katika siku hii ya leo utaweza kusikia dondoo inayosema safiri upate faida, safari faida na hasara zake. Safari, mguu wa kutoka Mtume kauombea. Safari, safiri. Katika safari kuna faida tano. Moja, kuondoa stress, hamu au fikra mbaya, kukata tamaa, kutafuta faraja. Mbili, kutafuta elimu au kusoma. Tatu, kutafuta tiba. Nne, kutafuta au kujifunza adabu na hulka na utamaduni na ustaarabu au kuongeza maarifa na hekima. Tano, kutafuta riziki, biashara na uchumi. Safari, safiri uone uelimike. Safiri upate faida, elimu na adabu, yani maarifa, faida na hasara, uchumi, kufahamiana au kujuana na watu, urafiki. Safari, safari ndefu haikosi tabu. Safari ndefu huanza kwa hatua moja. Safari ni hatua. Safari ni mwanzo wa kuunga na kuachana. Safari ni nusu ya adhabu. Safari ya gizani, macho na mguu. Safari za fukara zina karaha. Safari za maskini nyingi ni za bure. Safari ya mwehu hajui anapokwenda. Kusafiri ni kama kusoma kitabu. Yeyote asiyesafiri ni kama ambaye amesoma ukurasa mmoja tu wa kitabu. Safari ni sehemu ya elimu. Kusafiri kwingi ni kuona mengi. Ukisafiri chukua tahadhari za njiani na kadhalika. Ukisafiri uwe na masurufu kamili. Safari, bila shaka zimepita desturi nyingi kabla yenu, basi safirini katika nchi na muone ulikuwaje mwisho wa wale waliokadhibisha. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 3 aya ya 138. Safari, sema safirini ardhini na tazameni jinsi ulivyokuwa mwisho wa wale waliotangulia, wengi wao walikuwa washirikina. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 30 aya ya 43. Safari, methali yasema msafiri kafiri, na nyingine msafiri kakiri. Safari, safari ni tiba ya msongo wa mawazo. Safiri upate marafiki wapya. Kusafiri mara kwa mara husaidia kuimarisha afya ya akili na pia husaidia kupunguza kushambuliwa na maradhi ya moyo na msongo wa mawazo. Safari, itafuteni elimu popote pale, hata kama ipo nchi ya China, nendeni mkaitafute. Na elimu ni faradhi juu yenu kwa wanaume na wanawake. Hii ni kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari, watakaposafiri watu watatu safari yoyote, basi wamfanye mmoja wao kuwa kiongozi. Abu Daud. Safari, aliyetoka katika kutafuta ilmu, huyo yuko katika njia ya Allah mpaka atakaporudi. Hii ni kwa mujibu wa Tirmidhi. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyi Kayoka.